Muda mfupi kutoka sasa nilikuwa nafanya kazi zangu ambazo huwa nazifanya baada ya muda. Takriban tokea muda wa asubuhi ndio napata nafasi ya kukaa, lakini wakati nafanya kazi zangu nilikuwa najiuliza maswali mawili au matatu. Nikaona ni vyema kwa sababu najua nafuatiliwa na wengi sana. Vijana wa mtandao wananiambia TR Msigwa kwa mwezi wakifanya mahesabu yao ni takriban watu 800,000 wanaendelea kukufuatilia au wanakutazama. Kati ya hao kuna makundi matatu. Kuna kundi linakutazama kwa nia njema, na kuna kundi linakutazama kwa nia mbaya, na kuna kundi linashangaa au liko kimya kutokana na kile wanachokiona au wanachokisikia kutoka kwa TR Msigwa. Lakini kati ya hao, jana nilitembelewa na rafiki yangu, aliniambia, TR Msigwa, lugha zako sio rafiki hata kidogo, na huoni kama hili litaleta mushkil kwako kwa sababu lugha yako sio rafiki? Nikamwambia ni kweli, nafanya nachojua, najua ninachofanya, lakini kubwa zaidi ni kujifunza. Na bahati mbaya, wengi miongoni mwao huwa hawataki kuambiwa ukweli. Unapomwambia mtu ukweli, huona umemkosea adabu, huona umemwambia lugha isiyostahiki. Nikaona ni vyema nilizungumze hili, ukae ukifahamu kuwa TR Msigwa hawezi hata siku moja kusema nyeupe wakati ni nyekundu. Haiwezekani abadan, ni kitu ambacho hakipo na hakitokuwepo, kwa sababu naamini kwenye ukweli, siamini kwenye ulaghai, siamini kwenye uongo, siamini katika hayo hata kidogo. Lakini tujifunze kutoka kwa wenzetu. Ni ukweli ulio wazi kabisa. Nikupe mfano au nilichojifunza wakati jambo ambalo sio zuri linaendelea. Ukitizama Gaza, mtoto mdogo hajui mama yuko wapi, hajui baba yuko wapi, anakimbia, analia, hajui anaelekea wapi. Lakini ukitizama sehemu nyingine, nao wanaendelea kuwa na sintofahamu, watu wanakufa kama njugu. Hatufurahii yale, wala si jambo la kufurahia au kuona lina maana likiendelea. Lakini nini nataka nikwambie? Ubora wa kujifunza ni kitu cha maana sana. Leo Iran, mwalimu wangu mimi ni Shia Apele, ndio alinifundisha mambo ya HIV, na watoto aliozaa yeye hakuna hata mmoja aliyemfundisha. Mtu alionifundisha yeye ndo alioniasisi jambo hili, na aliniambia jambo moja ambalo nimetaka kuiana na alioniambia rafiki yangu jana aliokuja kunitembelea. Aliniambia vipi nione unapata tabu nami Mungu kanipa uwezo wa kukusaidia au wa kufundisha, kwa sababu nimeridhika na ulivyo, ndio maana nakufundisha. Sasa nini nataka kuzungumza? Tunapojifunza na tukawa na msimamo, tunaweza kufanya kitu kikaonekana. Lakini ukiwa huna tabia ya kujifunza, ukiwa huna msimamo, utaendeshwa, utafanya yasiyostahiki kuyafanya kwa shindikizo la baadhi ya watu wengine. Leo kawekewa vikwazo miaka 30, lakini ameweza kutengeneza hata kitu fulani chake mwenyewe kurusha kwenda sehemu nyingine na kikafika. Sifurahii kurusha bomu, nafurahia namna gani amejiamini, Namna gani amejikwamua na kusimama kulinda heshima yake, kulinda utu wake. Lakini ukiwa tegemezi, ukiwa hodari wa kukopa, ikiwa hodari wa kuomba, heshima yako haipo. Sasa TR-MSIGWA ni mtu anategemea misimamo yake, lakini kubwa zaidi ni kumtegemea aliyotuumba mimi na hawa ambao wanachukia kuona hivi. Nikupe mfano, jana na juzi wametoka watu Iringa, wamekuja na binti yao mdogo maskini, kamaliza darasa la 7. Alianza kula karanga akiwa mdogo, zikamletea matatizo ya ini, tumbo limejaa. Waliposikia chai wakaona waje na mtoto wao. Bahati nzuri nilikuwa nayo kidogo ndani, sikumuomba hata 100. Nilipomtizama yule mtoto roho yangu iliumia sana. Mtoto kamaliza darasa la 7, mazingira yake ukimtizama kama una utu hata chembe hautofurahia na mazingira aliyokuwa nayo. Tumeshinda naye pale mpaka saa 11:30. Mama yake ni nesi. Katika watu waliokuwa wananipinga sio kama mama yake. Mama yake alikuwa na PhD ya kunipinga. Lakini alipoanza kwenda shule akiwa vizuri, akawa anaomba anikutanishe na mtoto wake, na akamleta mtoto wake. Jioni anampima mwanae, anakuta mstari mmoja. Alianguka kwa furaha ya machozi, na mtoto yuko vizuri, na wamerudi kwao Iringa, huko ni kwangu, huko nilivyoenda wakanipigia breakfast mahindi asubuhi. Silisahau hilo, kwa sababu ndio walichokuwa nacho na ndio walichonikarimu. Kwa hiyo ni jambo moja ambalo nakuonesha namna gani faida ya kutafakari, faida ya kujitolea, faida ya kuwasaidia watu wanaopita kwenye mazingira magumu. Lakini sio hilo tu, jana kaja mama mtu mzima, Mzaramu huyo, Mdengereko na Mzaramu. Shemeji zangu wakivaa koti unafikiri wameweka kwenye mti, lakini ndio shemeji zangu. Sisemi kwa nia mbaya, sije wakaninyang'anya mtoto wao, kwa nia nzuri. Mstari wake ulikuwa medium. Nikamwambia, uko radhi ukae na mimi mpaka saa 11? Akasema niko radhi. Nikamwambia mfanyakazi mwenzangu pale, mpe chai. Kapigwa chai mpaka jioni, anamwita mwanaye, anafurahia mafanikio aliyoyapata ya kupata mstari mmoja. Lakini nachotaka kusema ni nini? Mama huyu ananihadisia alikuwa hawezi kubeba ndoo ya kwenda chooni. Maana yake anamlazimisha mwanaye amwekee mfanyakazi ya kumsaidia mama yake, ndio kashamchukua mama yake yuko naye sasa. Mama hawezi kubeba ndoo ya kwenda chooni, maana yake lazima awe na mfanyakazi. Na kazi zenyewe hizi ambazo za mishahara hata kuitaja unaona fedheha, kwa sababu haikidhi haja ya maisha jinsi yalivyo. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuleta mapinduzi ya kiakili, lakini kuleta heshima yetu, utu wetu. Lakini tunajua lazima watatupiga vita, lazima. Lakini hawa wana haki ya kuishi, hawa ni binadamu. Mfano wa mwisho, namaliza mazungumzo yangu katika dakika hizi chache za mapumziko baada ya kusimama tokea alfajiri hadi sasa. Hivi ndo nakaa na nayazungumza haya baada ya kusimama kitambo kirefu sana. Kama hutumii 4A9, hutumii Charming Tea, hutumii unga ambao unaendana na mfumo huo, hatufurahii na hatutarajii. Lakini ikitokea ukaanguka kama embe, watu wasishangai. Njia pekee na bora ni 4A9. Ndio jawabu. Inawezekana mimi sio mahaba yako, unipendi na ufurahishwi na ninachokifanya, lakini ndio njia bora na ndio njia nzuri ya kuimarisha afya yako na kuondokana na utumwa. Kaja dada mmoja pale, Alikuwa anadai ananifuatilia miaka mingi kwenye mitandao. Karanga zimemtoa macho, haoni, lakini macho yametoka nje. Wiki moja jana tumepima, tumepata mstari mmoja. Kwa furaha kaniambia nimeenda kuletea watu wengine wawili wakupe hela TR-MSIGWA, na karanga kuanzia leo sitaki tena. Macho yake yamerudi. Maskini ana sura nzuri, lakini kilichoharibu uso wake ni karanga. Kikubwa, na ninamaliza mazungumzo yangu machache katika muda huu na siku hii ya leo. Kikubwa ni kitu kimoja tu, tumtegemee Mungu kwa dhati, tusiwe kama marafiki zangu wa Zanzibar. Baadhi yao wanasema Yasini kinga, lakini mbio unazo. Hapana. Ukimwamini Mungu kwa dhati na ukamtegemea kwa dhati, Mungu hakutupi mkono. Atakusaidia, atakuongoza, atakufundisha. Usifikiri nimesoma kuliko wengine. Hapana. Ni maarifa ambayo Mungu ananijalia. Siku zote nilikuwa najua chai, lakini tumewaza tuchukue kitu fulani kitu fulani tujaribu, tumeweza. Leo 90% wanaokuja wote wanasoma mstari mmoja. Ni mmoja tu katoka Dodoma, nimemwambia rudia kwa sababu negative yako haikunifurahisha. Kanambia asubuhi kaishafika pale anakunywa chai. Muda si mrefu tukipata uwezo tutawasili mkoani Kigoma kuitafuta kwa wingi na tuwasaidie watu. Sasa tutakuwa tunamtibu mtu kwa muda mfupi na kila kitu kinakuwa sawa na anaendelea na maisha yake akiwa huru. Mnaotaka kutushambulia, tafuteni kazi zingine za kufanya. Kamwe hatutoacha kwa sababu tunaokoa maisha ya ndugu zetu. Leo ukiwa na mistari miwili huna wa kukuoa. Unawezekana ukakosa kuoa, hatimaye ukacheza na akili za watu ukasema Yesu kakuita au nabii si fulani kakuita, kumbe soko limekosekana na bado huna mistari miwili. Je, ungekuwa na mistari miwili, nani anakubali kuishi na wewe wakati wewe ni positive? Inawezekana. Naona kuna watu wanakuja, yeye negative, mwenzake positive. Ni wachache mno wenye kulikubali hilo. Wengi wao akishaona tu mistari miwili, mahusiano yamekwisha, uadui. Rafiki yangu mmoja ananiambia nataka kumpiga mke wangu bastola, kisa yeye kaenda nje kufanya kazi miaka 3, amerudi amemkuta mke wake ana mistari miwili. Nilimsihi nikamwambia usichukue maamuzi hayo, mlete mke wako nitamsaidia. Na kaona na wanaishi. Sasa wengine hawahitaji ushauri, maamuzi aliyokuwa nayo anaweza akayatumia vibaya na akafanya maamuzi mabaya, lakini wengine waungwana wanajifunza na wanachukua hatua madhubuti. Tukutane wakati mwingine, tutasema mangine. Kwa leo ni haya nayasema machache, lakini kumbuka tuzungumze na TR-MSIGWA ni kutumia 0752819047 au 0713646691. Utaongea na TR-MSIGWA, utazungumza na TR-MSIGWA. Kubwa zaidi ni wapongeze kwa kuendelea kuniombea, kwa kuniunga mkono, kwa kuwa pamoja nami. Naamini kwa uwezo wa Mungu tutakuwa salama na tutaendelea kuwa salama kwa uwezo wake, kwa rehema zake, kwa kila kitu chake. Hatuna tunachojua, tunaamini ni msaada wake ndio unatufikisha hapa tulipo leo. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.